Tuko hamkan kwa kufika mwezi Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa ba'd. Ndugu zangu katika dini, mama zangu, baba zangu na kaka zangu na dada zangu, awali ya yote kwanza sina budi kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala hadhihi an-ni'ma al-'azima, juu ya neema hii kubwa ya kutufanya sisi kuwa ni Waislamu. Na pia sina budi kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam, khairul anam. Amma ba'd, kipindi hiki miongoni mwa malengo yake makubwa ni kumfundisha mwanamke kuhusiana na jinsi gani akabiliane na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu sheria ambazo ni za dini huwa zinafanana kwa mwanamume na kwa wanawake, lakini pia wakati mwingine sheria hizo hizo zinakuwa zinawahusu wanawake, haziwahusu wanaume, na kuna nyingine zinawahusu wanaume, haziwahusu wanawake. Kwa maana hiyo tukaona ni bora tuwakumbushe dada zetu na mama zetu katika dini yale ambayo yanawahusu wao kuhusiana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni ukweli usiofichika ya kwamba wengi tunajua ya kwamba funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani miongoni mwa hikma zake kubwa, Allah anasema la'allakum tattaqun, ili muweze kutoka katika uasi mwende katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja na pekee. Ndiyo lengo kubwa. Sasa takwa haiwezi ikaja hivi hivi bila ya kutafutwa. Ucha Mungu hauwezi ukaja bila ya kutafutwa. Ucha Mungu hauwezi ukaja bila ya kusomwa. Ucha Mungu hauwezi ukaja bila ya mtu kutengenezwa awe mcha Mungu. Ndio maana niko hapa kufundisha binti wa Kiislamu na mama wa Kiislamu kuhusiana na yale ambayo yanakuwajibikia kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa mambo ambayo yatakusaidia kuchuma kwa haraka thawabu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na usiyapuuzie ni qiyamul layl. Mjitahidi dada zangu na mama zangu kuamka usiku kwa ajili ya kuswali swala za tarawehe na swala za witri, ni vizuri sana. Kama ninavyojua ya kwamba mwezi huu ni mwezi wa kuchuma, kwa sababu ni mwezi ambao umesheheni baraka nyingi sana. Kwa maana hiyo sasa, miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu na sio ya kupuuzia ni qiyamul layl, swala za tarawehe na swala za witri. Ewe mama wa Kiislamu, hakikisha swala hizi hazikupiti. Watu wengi sana wana tasahul, wana mchezo, mtu anakula sana futari mpaka anashindwa kusimama usiku. Muogope Mungu wako, mche Mungu wako, kula kiasi, lakini kiasi kilichobaki kikusaidie kwa lengo la kuweza kusimama katika swala za tarawehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na swala ya tarawehe ya mwanamke, ni vizuri huyu mwanamke akaswali swala ya tarawehe nyumbani kwake. Hii ni vizuri sana. Wamezoea tu watu kuswali swala ya tarawehe katika misikiti wanawake, lakini ni vizuri sana wanawake kuswali swala za tarawehe ndani ya majumba yao. Ni vizuri sana.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tamna'u ima Allahi masajid Allah, la tamna'u nisaakumul masajida wa buyutihinna khairun lahunna, rawahu Abu Daud. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tamna'u nisaakumul masajida, msije mkawazuia wake zenu kwenda kuswali misikitini. Kuna masharti tutayataja hapo baadaye ya mwanamke kuweza kwenda kushiriki swala iwe ni ya faradhi au swala iwe ni ya suna kama ya tarawih hii ya Ramadhani msikitini, lakini kwa masharti. Mtume hakukataza mwanamke moja kwa moja tu ala itlaq ya kwamba aende, ni kosa kwenda kuswali mwanamke swala msikitini. Mtume hakusema hivi, bali katoa agizo, anasema la tamna'u nisaakum almasajida, msiwazuie wake zenu wakiwa wanataka kwenda msikitini. Lakini akasema Mtume wa buyutihinna khairul lahunna, lakini hao wanawake nyumba zao ni bora kwao kuliko misikitini. Ina maana mwanamke kuswali ndani ya nyumba yake ni vizuri kuliko mwanamke kwenda kuswali msikitini. Haya ni maneno sahihi, rawahu Abu Daud, ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam. Kwa maana hiyo mwanamke ana uwezo wa kuweza kwenda kuswali swala ya tarawih kwa jamaa katika msikiti uliokuwa karibu na yeye, ingawa mwanamke hii swala ya usiku ikiwemo swala ya tarawih na witri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuitekeleza ndani ya nyumba yake kama alivyoagiza Umar ibn Khattab radhiallahu anhu wardah wanawake wengi ya kwamba watekeleze ibada hizi za qiyamul lail ndani ya majumba yao, itakuwa ni bora sana mwanamke kutekeleza ibada hiyo ndani ya nyumba yake. Lakini kwa sababu ni bora kutekeleza hii ibada ya swala ya tarawih ndani ya nyumba mwanamke, kwa sababu ndani ya nyumba ni sehemu iliyojificha, hakuna mwanamume anayemuona ajnabi, hakuna mwanamume mwingine kando ambaye anamuona, bali ni yeye na wanawake wenziwe, ni yeye na madada wenziwe, ni yeye na wenzie wa kike ndani ya majumba yao. Kwa maana hiyo hapa tunaona kwa kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mwanamke kuswali swala za faradhi nyumbani ni bora, bali mwanamke pia kuswali swala za sunna kama tarawehe na qiyamu laili nyumbani ni bora. Anaweza kwenda kuswali msikitini kwa masharti ambayo yatafuata. Jambo la kwanza ambalo mwanamke anatakiwa alichunge linaweza likamfanya aruhusiwe kwenda kuswali swala za tarawehe na witri ndani ya msikiti mwezi mtukufu wa Ramadhani, an yakuna bilhijabi alkamil. Sharti ya kwanza, huyu mwanamke ni lazima awe ana hijabu kamil. Sio kachukua kidera tu, kachukua kinini tu anaenda msikitini. No. Kama unataka uende msikitini ukapate zile fadhila za jamaa na wingi wa watu wanaoshiriki swala za tarawih misikitini, hakikisha kwanza umejistiri vizuri, umevaa juba, umevaa nikabu vizuri, umevaa soksi vizuri, ndio unakwenda kushiriki. Lengo kubwa ni nini? Ni kuondolea ushawishi hao wanaume wengine ambao nao wako ndani ya msikiti. Kwa sababu gani? Kuingia msikitini sio kutokutamani. Wengine wanawake mnakwenda misikitini kwenda kutekeleza ibada, lakini hamkujistiri vizuri, mnakuwa ni sababu ya wanaume kutokuwa na khushu'i katika swala zao. Sasa kama mwanamke anataka kushiriki swala ya tarawehe, swala ambayo ni bora na ni nzuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ataruhusiwa kwenda kama Mtume alivyosema, la tamnau nisaakumul masajida, msiwazuie wake zenu kwenda misikitini kuswali, lakini kuna masharti. Sharti ya kwanza, antakuna bilhijabi alkamil, ni lazima huyu mwanamke aende msikitini lakini awe amejistiri mwili wake vizuri. Lakini kama haitoshi, wakati anakwenda aende ghairu mutatayiba, hali ya kuwa hajajipaka manukato. Ina maana ya kwamba aende akashiriki swala ya tarawehe, lakini ahakikishe ya kwamba hashiki mafuta mazuri. Wanawake wengi huwa wanakuja misikitini wananukia, wamejipuliza maudi, wengine wamejiweka manukato mazuri. Kama unataka ushiriki swala ya tarawehe katika msikiti ambao wenzio wengi huwa wanaswali, hutokatazwa, lakini hakikisha ya kwamba hujajipuliza manukato yoyote. Kwa sababu gani?
Mwanamke ambaye anajipuliza manukato alafu akatoka mbele za watu, mwanamke huyu anakuwa na laana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa hukumu za mwanamke ambaye anataka atoke nje, ahakikishe ya kwamba hanukii, hana mafuta mazuri ambayo ameyashika katika mwili wake, hanukii. Lakini wanawake wengi wanakwenda katika misikiti hali ya kuwa wamejipaka mafuta mazuri, wamejipodoa vizuri, wamejipaka mawanja, wamejipaka milipostiki, wengine wamejichora maina, mikono iko wazi. Mnawapa wenzenu mitihani na swala yenyewe ya usiku. Kwa kama unataka uende, hakikisha haya mambo unayafanya. Piku zako za mikononi zifunge, funika vizuri, vaa gloves zako, vaa socks zako. Kama unataka uende, hakikisha ya kwamba mwili wako wote umeustiri vizuri na mafuta ya kunukia ni mwiko kwako. Lakini kama haitoshi, ni lazima atoke an yakuna dhalika biidhni zauji. Kama unataka kwenda msikitini kwenda kushiriki swala ya tarawehe na wenzio au swala ya witri na wenzio, maana qiyamu lail, hakikisha unamuomba ruhusa mumeo. Mwanamke yeyote ambaye anakwenda msikitini katika hizi swala za tarawehe hali ya kuwa hana ridhaa ya mumewe, hajamuomba ruhusa mumewe, ajue fika ya kwamba jambo ambalo analifanya ni jambo la makosa makubwa katika dini. Na wanawake haya mambo wanayafanya kwa kuona ya kwamba ni ucha Mungu, ila hali kumbe wanaghadhibikiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa unaweza ukaenda ukashiriki swala ya tarawehe katika msikiti, lakini kwa sharti uwe na idhini ya mumeo, au kama huna, au uwe na idhini ya mumeo, au uongozane na mumeo kwenda msikitini, au uwe na maharim. Haya mambo ya kutoka mtu pekee pekee, mwanamke saa 7 za usiku, saa 4 za usiku, saa 3 za usiku kwenda msikitini kwenda kuswali swala ya tarawih, tunakosea. Hakikisha kama unataka kushiriki uwe umevaa hijabu kamil, jistiri mwili wako, usijipake manukato, lakini toka na mumeo au toka na maharimu wako au toka kwa ruhusa ya mumeo. Nakuhusieni na ninawahusia nafsi zangu, dada zangu katika imani, tuyazingatie haya. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma ili sote tuweze kuingia katika ridhaa za Allah tabaraka wa taala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.
Sote tuko hamkan kwa kufika mwezi Ramadhan.